Rudi kwa mgeni wetu siku ya leo, mwimbaji wetu wa siku ya leo, Morine Kimoli. Tunataka kuangalia ni nini ambacho kilikufanya uweze kulitoa nyimbo ambazo umezitoa. Nini ambacho kilikusababisha ama kulikufanya uweze kuingia katika mziki na ukatoa haswa nyimbo hizi za kidini?
Kwangu niliona, unajua uimbaji ni sehemu ya kueneza Injili. So mi nikaona siwezi kuwa pastor, nikafanya mahesabu kimimi juu labda siwezi ongoza huo umati, siwezi kuwa bishop nini nini, but nikatamani kuimba.
Ni kweli.
Nikasema kuimba ndio, una message unaweza fikia mtu akiwa mbali. Pia kuimba kwangu naweza kwa mitandao ya internet, unaweza weka YouTube ifikie mtu wako mbali, mwenye siwezi enda huko kimahubiri pia. So nikaona uimbaji ndio inaweza kimbia haraka kwa internet. Na nikaomba hiyo na Mungu aliona hii inanifaa, akanipatia hiyo. Nilitamani hiyo juu niweze kufikia watu wenye mataifa mbalimbali. Yeah.
Okay, labda tukiangalia response za watu ambao maybe wameweza kusikia nyimbo zako, wana respond kivipi katika uimbaji wako?
Wengi wenye nimepatana na wao hawajanishusha. Unajua kuna wengine wa kukushusha. Mostly wengi huniambia nyimbo zako ziko na message. Nimesikiza hii wimbo, hata nikienda kanisa nikiimba wengine wanaguzwa. Na ile kuguzwa si ati ni kupitia maombi pia. Na nili make sure wimbo wangu haijaingia na any mambo ya corruption, ni pesa ya haki na ya kumtukuza Mungu.
Naam.
So wengi waliniambia nyimbo zangu ziko sawa, niendelee. Kama hapa kuna kasoro, sijasikia kasoro mingi, kasoro imesemwa tu kwa mambo ya video. Yeah, hawajanishusha vile, but huambia Mungu, hata kama pia naambianga watu, hata kama niko na shida, unaona kasoro hii, niambie nikaweze kurekebisha. But mi most wengi wamesema ni pande na video.
Naam.
Yeah.
Okay, labda tukiangalia unapata support yako from the family, kwa sababu I'm sure they are supporting, but how is it? Wao wanakusupport namna gani? Is it a challenging for you or they are always backing you up?
Pale I have my sister, huyo ndo amekuwa supporter wangu kabisa. So wengine wanakuambia unaona saa tuko na hii shida, hata mwingine huwezi mwambia nataka hii juu unaona hali yake pia hajasettle. So mi sister yangu amestand na mimi, only one sister.
Naam.
Yeah.
Na shukrani. Kuna wimbo ambao unasema wema wa Bwana. Labda utueleze mbona wema wa Bwana?
Okay, nimeishi kusoma neno na katika tafsiri za kiroho nikaangalia wakati ninasoma neno napata ahadi za Mungu zinanitia moyo. Wakati niko na jaribu, ninasoma hii ninapata Mungu amenipa ahadi. So nikijua hiyo ahadi na kushika ile neno, inanitia nguvu ya kuendelea katika wokovu. So hata binadamu akinishusha, neno la Mungu linaniambia niko hivi na hivi. So ninajitia moyo na ninazidi kuendelea. That's why nikatoa wema wa Bwana. Yeah.
Anyway, wacha kwanza tupate wema wa Bwana, wimbo huu wake Morine Kimoli, alafu baadaye tuweze kuendelea kwa pamoja.
Nina furaha nikitafakari wema wa Bwana, ahadi zake kwangu mimi zanifariji moyo.
Zimenipa matumaini katika wokovu,